Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title semayo kazi tatu ya imani ya kweli. Kazi tatu ama alama tatu, viashirio vitatu ambavyo vitakavyoonyesha kwamba hii imani ninayoiamini ni ya kweli. Na nataka nikwambie kwamba mambo ya kuhubiri, yaani Injili, pamoja na watu wanaoitwa watumishi ama waliowahi kuitwa watumishi ama watu wa Mungu, walitokea kwenye mji na vijiji ama kwenye dunia baada ya walimwengu kwenda vibaya na Mungu. Vilianza wakati wa Nuhu. Nchi yote ilipoenda vibaya, Mungu aliamua kumwinua Nuhu. Vikaendelea mpaka leo. Lengo langu la kusema haya ni kwa sababu naomba wanadamu tujue, hata kama kinachoitwa Injili leo kimegeuzwa kuwa kitu kingine. Yaani kuna watu ambao kinachoitwa Injili kinakuwa kitu cha kupigia pesa, lakini Injili na neno la Mungu kazi yake kubwa ilikuwa ni kukosoa maovu. Pingamana na huu ukweli, lakini nataka nikwambie, kabla ya mwanadamu hajaasi, hakuna Yesu aliyetumwa duniani wala hakuna mtumishi aliyetumwa kwa mtu yoyote. Mwanadamu alipoasi, Yesu akatumwa. Kwa hiyo kazi moja kubwa ya watumishi ni kuongea uozo na uovu ulio kati ya watu. Sasa nataka nikuoneshe imani yani viashiria vitatu ambavyo vitakavyoonyesha kwamba hii imani ni ya kweli. Imani ya kweli, yaani imani iliyo na uasilia wa maisha mtakayoishi hapa ndiyo yale mnayotarajia kuyaishi mbinguni. Unajua lengo la hizi imani ni kutufanya kwanza tuende mbinguni, sio kwa sababu uitwe mtu wa kanisa fulani ama mtu wa dhehebu ama dini fulani. Imani hizi zilikuwa na lengo la kutusogeza sana karibu na Mungu. Na kama ilivyo, ukikaribia kufika chooni lazima usikie harufu kama ya choo. Ukikaribia kufika kwenye restaurant lazima usikie harufu ya vyakula. Ukikaribia kufika hospitalini lazima usikie harufu ya kama madawa madawa na vitu kadha kadha. Na hii pia, ukikaribia kufika mbinguni lazima kuwepo na viashirio kwenye maisha yanayokuzunguka kwamba unaishi duniani, lakini kama ni katika picha na kusudi na ramani ya mbinguni. Upo duniani lakini unaishi kwa picha na ramani ya mbinguni. Yaani vingi unavyotenda, unavyoona, unavyofikiria sio vya duniani. Upo duniani lakini sio vya duniani. Sasa nataka nikuoneshe imani hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Ukisema tu unamwamini Mungu, lazima kuwepo na viashirio. Kama ni uzima unauona kwenye mwili wako, kama ni amani unaiona kwenye mwili wako, kama ni ibada basi unajiona wewe ni kiumbe cha ibada. Lakini kama unaona bado unalalamikia masaa kanisani, unalalamikia masaa kanisani kwamba saa imeenda, wajua mbinguni bado mbali sana. Kwa sababu kule mbinguni wanasema wanasifu na kuabudu kila wakati. Sasa wewe kama kweli unataka kwenda mbinguni, kwa nini bado unakimbia kuabudu hapa duniani? Ndio maana watu tulitakiwa tuwekwe sana kanisani, kwa sababu kanisani ndio mahali ambapo tunakwenda kuichukua picha na ratiba ya mbinguni. Sasa niingie kwenye pointi kwamba viashiria vitatu ama alama tatu za imani ya kweli. Jambo la kwanza ni kuwafanya watu waondokane na dhambi zao. Hiyo ndo kazi ya kwanza. Imani yoyote ya kweli, mchungaji yeyote wa ukweli, nabii yeyote wa ukweli, mtume yeyote wa ukweli, mwinjilisti yoyote wa ukweli, mwalimu yoyote wa ukweli, mwimbaji yoyote wa ukweli, kwanza kabisa ana lengo la kumfanya mtu aachane na ubaya wake. Kwa nini? Kwa sababu ni dhambi pekee iliyo na uwezo wa kuharibu uhusiano wa mtu na Mungu na mtu na mtu mwingine. Sasa imani ya kweli, jambo la kwanza umfanya mtu ambao wanamhubiri aachane na dhambi. Aachane na dhambi. Yaani hii sio tu kumwambia ndugu acha dhambi, kuongea naye aachane na dhambi na kumsimamia, alafu na kumhakiki aache dhambi. Sasa leo kinachoitwa kanisa inakuwa ni njooni wote. Njooni wote, Mungu anajua. Mungu anaweza akakuita jinsi ulivyo, na uchafu wako na maovu yako na dhambi zako, vyovyote vile ulivyo, haijalishi una tabia gani, Mungu anaweza kukuita, ila ana kusudi moja maalum. Anataka baada ya wewe kugeuka na kutizama kichaka kinawaka lakini hakiteketei, ugeuke sasa, uje uvue viatu. Uje sasa uvue viatu. Kiatu ni ile tabia mbaya uliyokuwa nayo, hiyo ndo ambayo Mungu anakutaka sasa uvue, ndo sasa aendelee na wewe. Na kazi moja ya imani ya ukweli itakusababisha utoe kiatu kichafu ulicho nacho. Musa akaambiwa, Musa, usikaribie mahali hapa, maana mahali hapa ni mahali patakatifu. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuita jinsi ulivyo, lakini hakutaki uendelee jinsi ulivyo. Anaweza akakuita jinsi ulivyo, lakini hataki uendelee jinsi ulivyo. Nisome kitabu hapa cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura yake ya pili mstari wa 19. Timotheo wa pili 2:19. Biblia anasema hivi. Timotheo wa pili 2:19. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana wajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Anasema lakini msingi wa Bwana umesimama wenye muhuri hii, kwamba Bwana awajua walio wake. Hii Bwana awajua walio wake ndio kile kitendo unakuta kwenye kanisa. Ukikemea watu dhambi, walio wa Mungu wanabaki, walio wa Mungu wanabaki, wasio wa Mungu wanaondoka. Ila Biblia inasema Bwana awajua walio wake, kisha kila alitajaye jina la Bwana lazima aache uovu. Ndio maana kigezo pekee cha mtu kuhubiri ni hapa, amefaulu hapa, ameacha uovu, kisha aende awafundishe wengine waache uovu kama yeye alivyoacha. Kigezo cha kuhubiri sio kwa sababu ulisomea. Kigezo cha kuhubiri sio kwa sababu umekuwa mzee na upara. Kigezo cha kuhubiri ni wewe umeacha nini, alafu uwafundishe wengine, uwape wengine kanuni ya kufanikisha ama ya kuacha kile ulichoacha, lakini pia waoneshe unatenda nini, waambie watu watende kama wewe unavyotenda. Paulo akasema kwenye Korintho wa kwanza 11:1 kwamba nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Hasa hii imani ya kweli moja kabisa inawaachisha watu ubaya. Yaani mtu akija kanisani, alikuja ndio ni mzinzi, alikuja kweli ni mlevi, ila miezi mitatu minne kuendelea pale kanisani unakuta mtu amebadilika, sifa ya mtu inabadilika na ni mitaani kwa sababu ya ile imani ambayo alipokea. Ila kinachonishangaza leo, watu wanaweza kawa miaka na mikaka kanisani, but tabia haibadiliki. Wewe jua wewe hujaenda kanisani au hiyo imani labda pengine sio sahihi, labda ni imani ya kupatia wachumba, kupatia wake na kupatia mali, but imani ya Mungu inakuelekeza kwanza kuacha uovu kwanza kabisa, kwa sababu Yesu, akina Petro walipomfuata Yesu waliambiwa waache yote, na yeyote aliyemfuata Yesu, Yesu hakutembea na wachafu. Na Yuda Alimkana Yesu kwa sababu ulikuwa ni mpango, ulikuwa tangu zamani. Umeelewa? Ukiwa na maswali sana kwa ajili ya hapo unaweza ukani DM. Hii ni somo nyingine. Nafikiria kwa habari ya Yuda pia nitakuja nimseme siku nyingine. Pointi ya pili ya kanisa ya kweli ama imani la kweli, umfanya mtu awe mwema. Umfanya mtu awe mwema na kumsimamia aendelee kuwa mwema. Yaani mtu uwe mwema, kwa sababu mwanadamu alipoumbwa zamani alitakiwa atende wema. Wema ni nini? Wema ni jambo ambalo linaleta faida kwako na kwa mtu mwingine. Hayo ndiyo Mungu alitaka mwanadamu aishi kwayo. Hayo ndio Mungu alimuumbia mwanadamu kwayo, kwamba mwanadamu ishi kwa kutenda haya wema, ishi kwa kutenda mazuri, ishi kwa kusaidia wengine, ishi kwa kushauri wengine, ishi kwa kuwatoa wengine mikononi mwa adui. Kanisa la kweli la kweli linakufundisha wema. Wanakuambia namna gani ya kusaidia jamii, namna gani ya kumsaidia mwenye dhambi, namna gani ya kumsaidia maskini. Hiyo ndio kanisa ya kweli, inakufundisha hayo. Nisome kitabu Waefeso 2:10. Anasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo toka awali Mungu aliyatengeneza ili tuyatende, ili tuenende nayo. Biblia inasema kwamba maana sisi tu mali yake, tuliumbwa kwa mfano wake, naye aliweka matendo mema tangu zamani ili sisi tuenende kwayo. Ukiendelea kutenda wema unakuwa mwema. Na ndio maana nasemaga duniani hapa kuna watakatifu, kuna wema, kuna wakamilifu, kuna watimilifu. Hapa labda wewe tu ndo ambaye naona yani haujawa mtakatifu, na ukipenda utakuwa. Sasa kanisa la kweli lazima likufanye pia uwe mtakatifu, uwe mwema. Yaani wewe kila mtu anayekuona anasema aishe, ninatamani huyu mtu. Ninatamani hata wema, hata kwa kumsifu Mungu, wema hata kwa kuimba. Yaani mtu anaimba wema. Yaani kila kitu unachofanya ni wema. Wema sio unafiki. Yaani sio unamsaidia mtu kumbe naye na kinyongo. Wewe tenda wema. Wema ndo Mungu alitaka mwanadamu aishi kwao. Tenda wema siku zote, ongea mema. Yaani wema siku zote. Huo ndo Mungu alikutaka pia humbwe kwao. Na kanisa la kweli litakufundisha jinsi ya kuwa wema, jinsi ya kuwa mwema. Naposema kanisa ama imani, ninamaanisha huduma zote tano hizo zimetajwa hapo. Na yani nabii wa kweli, mchungaji wa kweli, mtume wa kweli, mwinjilisti wa kweli, mwalimu wa kweli atakufundisha kuwa mwema. Mwema, wema, kwa sababu huo ndo ambao mwanadamu alitakiwa aenende nao. Na mwisho yote, kanisa la kweli, imani ya kweli, mtumishi wa kweli anahakikisha uwe na mwisho siokuwa na majuto. Hiyo ndio imani ya kweli. Yaani watu ambao wanaingia kwenye kanisa sahihi wanajua hata mmoja wetu akifa, kwa haya maisha ya kuacha dhambi na kutenda wema aliyoishi kwayo, basi mbingu imempata shujaa mwingine. Mbingu imempata shujaa mwingine. Lakini sasa kuna makanisa, kuna imani, kuna madhehebu ambayo mtu akifa wengine tunabaki tunajishika kichwani kwamba huyu ni motoni ama mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo imani ya kweli inakufanya usiwe na wasiwasi. Ndio maana kunasema mtu anakufa, mtu anakufa, ila watu wanakutanika kwa hamasa kubwa na mioyoni mna furaha. Pamoja wana huzuni wa kuachwa na kimwili, lakini wanajua roho ya mtu yule ilipokwenda ni mahali sahihi. Ila wanaweza kuelewa, mtu ametoka kuzini jana amekufa, mtu ana tabia nyingi chafu, anakirimu, mtu anakufa, na tunasema mbingu inapokea. Mbingu haipokei kama hao. Yaani kuna watu wengine akifa unasema Mungu, kwa nini huyu aliwahi kufa kabla sijamfikia nimhubiri maneno haya? Kwa nini huyu alikufa kabla sijamfikia nimuongelee maneno haya ya uzima na afya hii iliyo kwenye miili na maisha ya watu? Nataka nikwambie, imani ya kweli Inahakikisha mtu anakuwa na mwisho mzuri. Yaani inajua huyu mmoja wetu akifa hapa, tuna uhakika anakwenda mbinguni, anahamishwa tu. Ndio maana kwa Mkristo hakunaga kufa, kuna kuhamishwa. Nisome kitabu cha mwisho, Ufunuo sura yake 21:27. 21:27 Ufunuo. Anasema hivi: na ndani yake akitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Anasema katika ndani yake akitaingia kichafu chochote. Yaani ukisikia kichafu chochote ni kichafu chochote, no exception. Kichafu chochote, mchafu yeyote, haijalishi una kitu ambacho unaita dhambi ndogo, ila Biblia inaniambia akitaingia kichafu chochote. Ndio maana nimekuambia kanisa la kweli kabisa lazima likufundishe kwanza namna ya kuacha dhambi na kukufanya kuwa mwema, ili usiwe na uchafu wowote. Baada ya hayo matendo mema yanakufanya uandikwe kwenye kitabu cha mwana kondoo, na hata ukifa uko mbinguni tayari. Ndio maana nimekwambia mtu aliyeokoka anaishi hapa duniani hapa, ila yeye wazo lake ni mbinguni. Yaani anachofikiria ni mbingu, yaani anayoyaishi ni mbinguni. Ndio maana wanadamu wa kawaida anaweza kuona mwanamke ni kifaa lali kuzini nacho. Mwanadamu wa mbinguni anaona huyu mwanamke kwa nini anaharibu uumbaji wa Mungu kwa jinsi anavyovaa, kwa jinsi anavyotenda, kwa nini anaharibu? Huyo ndio mtu wa ramani ya mbinguni. Mtu wa ramani ya mbinguni aoni kama wanadamu wengine wanavyoona. Wanadamu wengine wanapoona ubaya, yeye anaona wema. Yeye anaona hapa ningefanya hiki, hapa ningefanya hiki, hapa ningetenda hiki. Huyo ndio mtu wa mbinguni anavyoona. Mtu wa Mungu, kama uko mahali popote, kwa nabii yeyote na mtume yeyote akufundisha haya ambayo nimekwambia hapa, una matatizo sana mbeleni. Kama uko kwa mtume yeyote, nabii yeyote, mtumishi yoyote anayeitwa wa Mungu, asikufundishi namna ya kuacha dhambi, asikufundishi namna ya kuwa mwema, na asikusimamie aone mwisho wako mzuri. Nakwambia wewe bado hujawa kwa Mungu. Uko tu mahali fulani kwa wajanja fulani ambao wametega, yaani ni tega ni kutega, ila kwa Mungu tunafundishwa haya. Mtu wa Mungu hafai kukimbia kwamba mimi sijui ibada, sijui nini, ibada imekawa. Mtu wa Mungu sio huyo. Mtu wa Mungu sio huyo. Nikutakie neema nyingi za Kristo ziwe nawe. Sikiliza maneno haya. Ukiwa na swali unaweza ukaniandikia message kwenye WhatsApp. Namba yangu iko popote. Ni alama ya kujumulisha 757 907 5551. Neema ya Kristo Yesu iwe nawe. Amen.